Bana, baharini ni moja ya maeneo ambayo watu wengi wanatumia kwenda kutulia na wapenzi wao.
Yeah.
Wiki hii hapa na leo ni Jumamosi, au sivyo?
Yeah.
Kila mmoja pindi inapofika zile weekend, karibuni sana Kigamboni. Hapa utajivunia vitu vingi, na huwezi amini, nimekuja jamani, nimemkuta na samaki. Unaona jamani, mvuvi bana, hongera sana bana.
Asante sana.
Lakini uvuvi unahitaji ujasiri wa kiwango kikubwa sana, yaani uvuvi sio kitu cha kawaida.
Sio kitu chepesi, sio kitu chepesi, sio kitu chepesi.
Eh,
Kuanzia kwanza kwenye yale mazingira ya kusema sasa naingia majini, yaani kuingia mle majini peke yake tu kwanza kunahitaji uthubutu, kwa sababu kuna mwingine hata tu maji kama hivyo ya wimbi hivyo huwezi kumgusisha.
eh, mm,
Kwa hiyo kitendo cha kutoka hapa mpaka kwenda kule mbali kumpata huyu samaki ni jambo linahitaji ujasiri.
yeah, mm.
Kwa hiyo sio swala la lele mama hata kidogo.
Na wakati mwingine ulishawahi kupitia labda kukutana na wimbi, mawimbi makubwa na huko kwenye ngarawa, na mara nyingi mnafanyaje?
Sana. Mara nyingi kinachofanyika kwa sababu inakuwa ni kazi ambayo unayoijua.
Eh,
Ni kazi ambayo unayoijua, tahadhari huwa unachukua.
eh,
Zipo tahadhari zake za kuchukua.
okay. Labda unataka kuniambia kwenye ngarawa lazima utakuta life jacket, life link, utakuta life raft, unakuta kwenye ngarawa.
Yeah. Kwenye ngalawa sasa hivyo vitu hapana, hakuna.
Ah, okay. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba taasisi husika za kiserikali ambazo zinasimamia mambo ya majini unatakiwa wahakikishe kwamba watu wanapewa hivyo vifaa, yaani kuwalindia usalama wao, au sivyo eh?
Sana kwa sababu sana sana.
Bana, karibu sana kwa wewe Mtanzania ambaye umepata nafasi ya kuendelea kunifuatilia, basi usikose kusubscribe channel hii. Habari ziko nyingi, story ziko nyingi sana, na leo tuko Kigamboni na kula samaki mbichi hapa.